Wapi?
Mgombea na
Ingia wapi?
Chama cha Makini, mwenyekiti wa chama Zanzibar,
Eh, hapa.
mwenyekiti wa baraza la taifa pamoja na katibu wa chama mkoa wa Ruvuma, ndugu wanachama, Asalamu alaykum wa
Hii hapa. Treat. Haya sio.
Ndugu wanahabari, tumeitana leo ilikuwa na muda waandishi ulikuwa uanze saa 4 kamili, kwa sababu ambazo nje ya uwezo wa ofisi ya chama sasa muda huu imani kuchelewa sana, tuombe radhi pia.
Hapa. Hapa. Tayari. Tayari.
Ndugu wanahabari, tumeitana leo, mgombea ataongea kwa kofia mbili. Kwanza akiwa kama mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar, lakini kwa sababu ya mkutano huu wa waandishi wa habari na dhamira ya mkutano huu, pia ataongea akiwa kama katibu mkuu wa Chama cha Makini Taifa. Kwa hiyo mgombea wetu ataongea katika eneo zote mbili, ataongea akiwa kama mgombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, lakini pia akiwa kama katibu mkuu kwa maudhui ya mkutano wenyewe, ataongea akiwa kama katibu mkuu wa chama taifa. Lakini kabla yeye hajaongea, naomba japo kwa dakika 3 mpishe katibu wa chama mkoa wa Ruvuma ambaye anawakilisha viongozi wenziwe kutoka upande wa pili wa muungano, ili azungumze machache kwa dakika 3. Mheshimiwa Mgombea.
Mbona?
Mimi naitwa Abdalla Boni Konyani, katibu wa chama cha Makini mkoa wa Ruvuma, anawakilisha makatibu wote wa Tanzania Bara. Ndugu zangu, mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Zanzibar. Hii ni mara yangu ya kwanza kufika Zanzibar. Kitu cha kwanza naomba nikishukuru sana Chama cha Makini kwa kuniwezesha kufika Zanzibar. Bila Chama cha Makini pengine leo nisingekuwepo hapa. Ndugu zangu, nimefika Zanzibar pamoja na kushukuru Chama cha Makini, lakini naomba mgombea wa Tanzania Zanzibar Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir na mgombea wa Tanzania Bara Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde waweze kuwapa kura wananchi wote. Kitu ambacho nimejisikia faraja sana baada ya kuingia Zanzibar, baada ya kuona kwamba amani imetamalaki sana Zanzibar. Hili kwa kweli linanipa moyo kweli huu muungano, na niombe sana Mheshimiwa Ameir na Mheshimiwa Costa tuendelee kudumisha sana huu muungano. Amani iliyokuwepo hapa Zanzibar, nimejisikia amani sana, nimesikia raha sana, nimesikia na faraja kubwa sana hapa Zanzibar. Lakini kuna changamoto moja nimekutana nayo pamoja na hayo yote hayo. Wakati natoka Ruvuma nilimbebea Mheshimiwa Ameir zawadi kidogo, nilimbebea mahindi kama kilo 40 na maharage kama kilo 30. Nimetoka nayo Ruvuma, nimesafiri zaidi ya masaa 17 mpaka Dar es Salaam, sijalipia hata shilingi 100, lakini baada ya kufika bandarini nimechajiwa shilingi 30,000 mpaka kufika hapa, ambapo bandarini kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka kufika bandari ya Zanzibar tumetembea kama niliangalia saa kama ni saa moja na dakika 30 tu, nilipia kama 30,000 hivi. Kwa hiyo huu muungano naomba Mheshimiwa Ameir na Mheshimiwa Costa mjitahidi kuliangalia hili. Alafu na hata wakati niko pale bandarini kuona kuna baadhi ya watu wakawa kama wanalalamika hivi, sikujua, sikufuatilia sana. Baada ya kusema haya mafupi, kwa kumalizia hapa nitazungumzia sana kwa Tanzania Bara. Tanzania Bara, niwaombe sana wananchi wa Tanzania Bara waache udini. Kuna changamoto ya udini inaendelea huko bara.
Napozungumza udini upo kwa chini chini, yani kwa maana ya kwamba Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Amani Abeid Karume walituachia muungano kwa amani kabisa. Lakini alipokuja rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano bara, matatizo yalianza, ndio chanzo kilianzia hapo. Waliongea maneno mengi sana, mara huyu mzee wa ruksa, mara huyu kadha, mara huyu kadha, mara huyu kadha, lakini akapita, akafika rais wa tatu, hali ilikuwa safi kabisa, hakuwepo na maneno ya aina yoyote yale. Alipofika rais wa awamu ya nne, maneno yaliendelea tena, maneno yalikuwa mengi, huyu anacheka sana, huyu mpole, huyu anaenda disco, lakini naye akapita. Alipofika wa awamu ya tano, akakopa na maneno yoyote, palikuwepo kimya kabisa, na mpaka ikafikia wakati mpaka kuna baadhi ya vyama kama na sikosei 2020 wao hawakushiriki kabisa uchaguzi, wakasema sisi tunamuunga mkono apite tu bila kupingwa. Kulikuwepo hakuna maneno aina yoyote ile. Lakini alipokuja wa awamu ya sita, ndugu zangu wa Tanzania bara, maneno yameanza tena mengi sana. Watu wanaongea maneno kana kwamba watu hawana wazazi. Mtu anatukana matusi bila kujali kama huyu ni dada, huyu ni shangazi au huyu ni mama. Hii yote inaonekana kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya dini fulani watu hawataki au dini fulani wao ndio wanaitaka. Hii sio sawa. Niwaombe sana Watanzania bara, kwa sababu ukiangalia leo hii Tanzania nzima kuna mikoa takriban 31, lakini ukiangalia idadi ya hao wakuu wa mikoa kuna dini moja imezidi sana, lakini hakujakuwa na maneno ya aina yoyote ile. Na hata ukija kwenye mawaziri, ukiangalia mawaziri wote wa Tanzania bara dini moja imezidi, lakini hakuna maneno ya aina yoyote ile. Lakini ikifika tu kwenye urais hapa sasa hizi maneno yamekuwa mengi sana. Niwaombe sana Watanzania bara tuache udini, tuhakikishe tunadumisha amani na utulivu, hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Asanteni sana.
Ndugu wanahabari, kabla hatujampisha Mheshimiwa mgombea Mheshimiwa Ameir Hassan Ameir ambaye pia ndiyo katibu mkuu wa chama taifa, naomba mimi kupitia ukumbi huu nizungumze mawili matatu. La kwanza, leo nikiwa kama katibu mwenezi wa chama ambaye naitumikia ofisi ya katibu mkuu wa chama taifa, kwa upande wa Zanzibar, kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari itakuwa ndio tumefunga kampeni zetu rasmi tutakapotoka katika ukumbi huu. Lakini kwa upande wa Tanzania bara, hasa kwa mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kampeni zitafungwa kesho Mbezi, uwanja wa Malamba Mawili. Kwa hiyo kwa Zanzibar kampeni tutakuwa tumefunga rasmi baada ya mkutano huu. Lakini nitoe wito kwa Wazanzibari wenzangu kupitia ukumbi huu, tunakwenda kwenye kupiga kura kesho. Tunapiga kura ya mapema ambayo imewekwa kwa mujibu wa sheria, lakini pia ipo kwa makundi maalum yaliyoainishwa na sheria. Niwaombe sana wale wasiohusika wasijipeleke kwenye vituo kwa sababu wao hawahusiki na kura hiyo. Wale ambao wanahusika ndio ambao sheria inawaruhusu waende wakapige kura. Lakini kwa wale ambao hatuhusiki kesho, kesho kutwa, tume mara hii imetoa utaratibu mzuri tu. Unaingia kwenye mfumo, unaangalia kituo ulichopangiwa kupiga kura, angalia kituo chako, nenda mapema, kawahi foleni, kapige kura kwa amani. Ukimaliza kupiga kura, sheria inasema wazi mita ngapi ukae, umbali wa mita ngapi ukae. Maana yake ni kwamba rudi nyumbani, kasubiri tume ifanye kazi yake. Kwa mimi nitoe wito sana kwa Wazanzibari wenzangu, tuacheni kukaa vigingi kwenye vigenge, tuache kukaa makundi ambayo yatapelekea uvunjifu wa amani. Hili ndilo ambalo, ndugu wanahabari, naomba lifike kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, naomba nimpishe sasa Mheshimiwa mgombea na ambaye pia ndio katibu wetu mkuu wa chama, ili azungumze yale ambayo tunakusudia kuyafikisha kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla wake. Mheshimiwa, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi ambao mnatufuatilia kupitia media tofauti tofauti, leo hii niko hapa mbele yenu kuja kueleza mwenendo mzima tangu tulivyoanza kampeni, lakini vile vile kuzungumzia swala zima la kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 29 Mwenyezi Mungu akijalia, kesho kutwa. Ndugu waandishi wa habari, viongozi wenzangu wa Chama cha Makini, wananchi wa Zanzibar na Watanzania wote kwa ujumla, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kwa mara ya pili. Leo tumekutana hapa kwa lengo moja kuu la kutathmini mwenendo mzima wa kampeni za uchaguzi ambazo zinaelekea ukingoni, lakini vile vile nitachukua nafasi hii kutoa shukurani kwa taasisi tofauti tofauti ambazo kwa njia moja au nyingine na wao pia wametoa michango yao ya hali na mali. Lakini shukurani za kwanza naomba kwa niaba ya Chama cha Makini nikiwa kama katibu mkuu na mgombea wa rais wa Zanzibar nitoe kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, lakini vile vile kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa awamu zao walivyoiongoza nchi yetu ya Tanzania. Na ukweli ni kwamba amani na utulivu ambayo imetamalaki Tanzania, wao ndio majemedari ambao wamesimamia amani hii. Kutokana na hali hiyo, nikiwa kama katibu mkuu na kwa niaba ya Chama cha Makini, naomba nitoe pongezi zao nyingi. Lakini si hilo tu, viongozi hao wote wawili kupitia taasisi zao wametuwezesha sisi kama vyama vya siasa kushiriki kikamilifu uchaguzi huu kwa marais waliosimama urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa vyama vyote na hapa Zanzibar. Pamoja na mambo mengine, wametuwezesha kupata magari ambayo sisi kama wanasiasa yametuwezesha kufika mikoa yote ya Tanzania nzima. Na niseme ukweli, niwapongeze kwa utanuzi wa demokrasia nchini Tanzania, kwani kama tungekuwa hatuna usafiri baadhi ya vyama, ukweli ni kwamba tungeshindwa kufanya siasa za kuwafikia wananchi, na hasa katika mikoa kule Tanzania bara ambayo masafa makubwa katika mikoa hiyo. Kwa hivyo kupitia hilo, kwa niaba ya vyama vyote, pamoja na kwamba hawajanituma, lakini naomba nitoe pongezi kwa marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini vile vile nichukue nafasi hii kwa kuvishukuru sana vyama na vyombo vya habari, vyombo vyote vya habari. Ukweli ni kwamba na nyinyi vyombo vya habari mmekuwa ni jukwaa la kutuwezesha kufikia wananchi, kwani mmeondosha mwaka huu ule ubinafsi. Mlikuwa wawazi na mlikuwa hambagui vyama vya siasa.
Kupitia hili, naomba niwapongeze sana vyombo vyote vya habari na wahariri wa habari nchini Tanzania, na nikizungumza hilo kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile kwa hapa kwetu Zanzibar. Mimi niendelee kuwatia moyo, muendelee na moyo wenu huu huu wa uadilifu, uweledi na uzalendo. Taifa letu linawategemea nyinyi waandishi wa habari, kwani kama nilivyosema mwanzo, nyinyi ndio daraja kati ya viongozi na wananchi. Endeleeni kutumia kalamu zenu kwa hekima na kwa lengo la kuelimisha, kuhamasisha na kujenga na sio kubomoa. Tukisimama pamoja, wanasiasa, waandishi wa habari, wananchi, tunajenga taifa lenye amani, heshima na maendeleo endelevu kwa wote. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmefanya muda wote wa kampeni. Lakini napenda pia nichukue nafasi hii nikiwa kama katibu mkuu wa Chama cha Makini kutoa heshima kubwa na pongezi kwa vyombo vya ulinzi na usalama kupitia Jeshi la Polisi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Zimamoto, KMKM pamoja na vikosi vya usalama vya Zanzibar. Wametekeleza wajibu wao kwa uweledi mkubwa, kwani mikusanyiko ya vyama vya siasa katika mikutano ya kampeni mwaka huu imekuwa ya salama na amani, na hakuna hata chama kimoja ambacho kimefika mbele ya waandishi wa habari kusikitika kutokana na mwenendo ambao kamati zote za ulinzi na usalama zimewatendea haki vyama vya siasa pamoja na viongozi wao. Kwa hilo na pia niseme hongereni sana, na pia mimi kama katibu mkuu niwashukuru kwa uzalendo na ukomavu usiomithilika. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, napenda sasa kutoa shukurani za dhati kwa wananchi wote wa Tanzania, kuanzia Tanzania bara, kwa sababu leo hapa mimi nimesimama kama katibu mkuu wa Chama cha Makini Taifa. Kwa hivyo nazungumza na Watanzania wote kwa niaba ya Chama cha Makini. Kwa hivyo nitoe pongezi kubwa sana wananchi wote wa Tanzania bara na Zanzibar, wametufuatilia kwa makini sana mikutano yetu ya kampeni tangu Tume ya Uchaguzi ya INEC, Tume Huru, ilipopuliza filimbi tarehe 28 Agosti na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar tarehe 11 Septemba. Mikutano imefanyika katika maeneo mbalimbali nchini kwetu. Kwa mara ya kwanza wananchi wameonyesha ustaarabu wa hali ya juu pamoja na uzalendo mkubwa kwa kudumisha amani na utulivu katika kipindi hiki muhimu kuelekea uchaguzi nchini kwetu Tanzania. Ninatambua juhudi za kujitokeza kwa wingi kwenye mikutano, kusikiliza sera za vyama mbalimbali na kutoa maoni yenu kwa hekima na busara. Huu ni ushahidi kuwa taifa letu limekomaa kisiasa na inaelewa maana halisi ya demokrasia nchini Tanzania. Naomba niwapongeze tena wananchi wote kwa uvumilivu, upendo na utulivu mlioendelea kuonesha licha ya tofauti za kiitikadi za vyama na mitazamo ya vyama vyetu. Mmeweka mbele maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi, jambo ambalo Inatupa matumaini makubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Chama cha Makini tutaendelea kuwaomba muendelee kudumisha amani, umoja na mshikamano hadi mwisho wa mchakato huu wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, kwani Tanzania yetu ni moja, amani yetu ndiyo hazina kubwa tulionayo. Waheshimiwa wananchi na ndugu wanahabari, kwa upande wa Zanzibar, kampeni za vyama vingi zinamalizika leo tarehe 27, na kwa bara kama alivyosema katibu mwenezi, sisi chama chetu tunafunga kampeni kesho tarehe 28. Hatuna budi Watanzania tupongezane kwa kuvuka kihunzi hichi cha kampeni kwa salama na amani, kwani huu si ujasiri wa mtu mmoja. Watanzania mwaka huu tumeshikamana, tumeshiriki mikutano ya kampeni tofauti tofauti ya vyama tofauti, na kihunzi hichi tumekivuka salama. Asanteni sana Watanzania wenzangu kwa moyo wenu wa uzalendo na ushirikiano. Lakini shukurani za tano naomba nizitoe kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya pamoja na kamati za ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, napenda kutoa shukurani maalum kwa wakuu wa mikoa wa wilaya zote za Zanzibar na Tanzania bara. Vile vile nisiwe mwingi wa fadhila, naomba nitoe pongezi za kipekee kwa kamati za ulinzi na usalama za wilaya na mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar. Ukweli ni kwamba wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha usalama wa nchi, usalama wa raia na mali zao. Lakini utulivu na haki vimetawala katika maeneo yote wakati wa kampeni. Uadilifu na ushirikiano mliouonyesha kwa vyama vyote vya siasa ni mfano bora wa taifa na uwajibikaji. Kwa kweli kazi yenu imechangia kwa kiasi kikubwa kufanya kampeni ziwe za amani, huru na zenye kuheshimiana. Tunawashukuru kwa kulinda misingi ya utawala bora, misingi ya sheria na kuendelea kuwa nguzo muhimu ya kudumisha amani nchini kwetu. Kwa kipindi chote cha kampeni mmeonyesha ushirikiano mzuri, uelewa na nidhamu ya kitaifa katika kuratibu shughuli za kisiasa kwa haki na usawa. Kupitia wao, kamati ya ulinzi na usalama za mikoa na wilaya zimefanya kazi kubwa kuhakikisha kampeni zimefanyika kwa amani, bila ya vurugu, kwa kuheshimu sheria za nchi yetu. Tumeshuhudia viongozi wakisimamia haki bila ya upendeleo na kutoa ushirikiano mzuri kwa vyama vyote bila ya kubagua vilivyokuwa vinashiriki kampeni. Kwa niaba ya chama changu, Chama cha Makini, na wagombea wote wenzangu wa Chama cha Makini, natoa pongezi za dhati kwa viongozi wote hawa wa kamati za ulinzi na usalama. Uongozi wao umethibitisha kuwa kamati zetu za ulinzi na usalama zimekuwa na uweledi wa kusimamia haki, amani, usawa na umoja wa kitaifa. Lakini vile vile naomba nigusie idara maalum. Pia naomba nitoe shukurani za dhati kwa idara maalum zote za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mchango wao mkubwa waliotoa katika kipindi chote cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 mwezi Oktoba kesho kutwa, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia salama. Kwa upande wa Tanzania bara, napenda kutambua kazi kubwa inayofanywa na Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na Jeshi la Wananchi JWTZ katika kuhakikisha usalama, amani na utulivu vinaendelea na kutamalaki katika kila kona ya nchi yetu. Mmekuwa walinzi wa kweli wa haki za raia na demokrasia yetu. Lakini kwa upande wa Zanzibar, naomba pia nitoe shukurani na pongezi maalum kwa idara maalum za SMZ wakiwemo JKU, KMKM, KVZ, vikosi vya zimamoto na uokozi kwa kuonesha uadilifu, nidhamu, ushirikiano wenu katika kudumisha amani wakati wa mikutano ya kampeni na maandalizi ya uchaguzi. Umekuwa mfano bora wa uzalendo, utiifu kwa taifa. Ndugu wananchi, miaka ya nyuma vikosi hivi vya SMZ ilikuwa kila mwananchi wa Zanzibar na vilani, lakini kwa bahati nzuri mwaka huu hakuna kiongozi hata mmoja wa vyama vya siasa ambaye amesimama hadharani kusema kwamba eti vikosi vya SMZ havitendi haki katika nchi ya Zanzibar. Aidha, kuwashukuru kwa mashirikiano mazuri na vyombo vya habari ambavyo vimewezesha wananchi kupata taarifa sahihi na kwa wakati kuhusu mwenendo wa kampeni na hali ya usalama nchini. Ushirikiano huu umeimarisha amani ya wananchi katika mchakato mzima wa kampeni na kuelekea uchaguzi. Tunatambua kwamba bila ya utulivu na amani, hata kampeni zenye sera bora zisingeweza kufanyika kwa mafanikio. Hivyo tunawashukuru kwa kuwa walinzi wa amani na demokrasia yetu. Kama katibu mkuu wa Chama cha Makini, naomba nitumie fursa hii kuwaomba sana muendelee na moyo huo huo wa kiuzalendo, mshikamano na uadilifu hata baada ya uchaguzi, ili nchi yetu iendelee kuwa na mfano wa amani, utulivu na umoja barani Afrika. Sasa naomba niangalie engo mahususi kwa vyama vya siasa kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania. Kwa heshima na unyenyekevu, naomba kutoa shukurani zangu za dhati ofisi ya msajili wa vyama vya siasa na hasa kwa msajili Jaji Francis Mutungi kwa mchango mkubwa aliotoa katika kuhakikisha vyama vyote vya siasa vinadumisha haki, utulivu na siasa za kistaarabu katika kipindi chote cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu. Tunamshukuru kwa ulezi wake makini wa hekima na mwongozo wenu wa karibu ambao umekuwa msingi wa ushirikiano mzuri kati ya vyama vya siasa na wananchi. Ni hekima hiyo ya msajili ambayo imefanya vyama vitulie, vikiendelea kufanya siasa za kistaarabu na za heshima, na hivyo kuhakikisha kampeni zenye amani na uwazi. Aidha, tunatambua ushirikiano wa vyama vya siasa ambao umekuwa wa mfano. Vyama vimetulia kufuata maelekezo ya Mheshimiwa Msajili kwa kushirikisha katika semina za mara kwa mara, kutuelimisha wanasiasa pamoja na wagombea katika kufuata maadili ya kisiasa na uwajibikaji kwa wananchi. Hii imewezesha kampeni zenye heshima, kupunguza migawanyiko na kuimarisha mshikamano wa taifa letu. Kwa msaada wenu, Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, wananchi wameweza kupata sera sahihi, maelekezo ya kistaarabu na mazingira ya amani yasiyo na vurugu. Hii imeongeza imani ya wananchi katika mchakato wa uchaguzi na kuimarisha ushirikiano wa kitaifa. Mheshimiwa Msajili ni mlezi na malezi yametukomaza kuishi katika siasa za kistaarabu na kuheshimiana. Naomba nitoe wasia wangu. Ofisi ya Msajili tunawaomba muendelee kutuongoza na kutushirikisha, kutushauri si tu katika kampeni hizi bali pia katika kuendeleza siasa za wazi heshima na mshikamano wa taifa na Baba Mtungi. Kwa huduma yenu ya uongozi wenu wa busara na hekima na kwa kuhakikisha taifa letu linaendelea kuwa na siasa za amani na maendeleo na kuendelea kushamiri kwa demokrasia nchini kwetu Tanzania. Naomba sasa nigusie Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Leo ndugu wananchi na ndugu wanahabari, nina furaha kutoa pongezi za dhati kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC na Tume ya Uchaguzi ZEC kwa kazi yao ya kipekee katika kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Tume hizi zimeonyesha ushirikiano wa karibu na vyama vya siasa kwa kushirikisha vyama vyote katika masuala yote muhimu yanayohusu uchaguzi kabla, wakati wa uchaguzi na kuelekea kutangaza matokeo ya uchaguzi mkuu ambayo yatafanyika tarehe 29. Tunatambua kwa heshima uhakika, uwazi na usimamizi mzuri ulioonyesha, na tunaweza kusema kwa moyo wote kuwa tumeridhishwa na mwenendo wa uendeshaji wa tume zote mbili za Tume ya Uchaguzi ya INEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Ushirikiano huu umesaidia kuhakikisha mchakato unafanyika kwa haki, uwazi, amani na uadilifu, na umeongeza imani ya wananchi ya demokrasia yetu. Tunawashukuru kwa uadilifu, uwazi na uongozi wenu wa busara ambao umekuwa nguzo ya mshikamano, amani na maendeleo ya taifa letu. Tunaahidi kushirikiana nanyi ili kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu unafanyika katika hali ya amani, utulivu na matokeo yatapokelewa kwa heshima. Kupitia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, naomba nimtaje Mheshimiwa Mwenyekiti Jaji wa Rufaa mstaafu Mheshimiwa Jacob Mwambegele, na bila kumsahau Mkurugenzi wa Uchaguzi Alhaji Ramadhan Kailima. Lakini kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, naomba nimtaje Mheshimiwa Mwenyekiti Jaji Joseph Kazi na Mkurugenzi wa Uchaguzi Alhaji Thabit Idarus Faina. Kwa pamoja tunasema hongereni sana kwa kusimamia vizuri majukumu mliopewa na taifa. Mategemeo yetu, matokeo ya uchaguzi ya mwaka huu yatakuwa ya haki na uwazi. Naomba nitoe sasa wito kuelekea uchaguzi wa tarehe 29. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tunapoelekea siku ya tarehe 29 Oktoba, napenda kutoa wito kwa wananchi wote wajitokeze kwa wingi kupiga kura kwa amani, utulivu na bila ya hofu. Tukumbuke kwamba kura yako ni sauti yako, ni njia ya kuchagua mustakabali wa nchi yetu, mustakabali wa watoto wetu na maendeleo ya taifa letu. Tunaomba kila chama, kila mwanasiasa na kila mfuasi kuheshimu sheria, taratibu na maamuzi ya tume zote mbili za uchaguzi kwa upande wa Tanzania bara na upande wa Zanzibar. Tusiingie katika vitendo vya vurugu au maneno ya chuki. Tuchague viongozi kwa hoja, si kwa misukumo ya hasira wala ubaguzi. Kwa Tanzania bara, niwaombe Watanzania wenzangu, tusiwasikilize wasiopendelea mema Tanzania yetu. Tarehe 29 ni siku muhimu na ipo kikatiba kwa kila mwenye haki ya kupiga kura aamke mapema akapige kura, na baada ya kutimiza takwa hili la kisheria la kikatiba arudi nyumbani kuendelea na harakati zake za kujitafutia riziki. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, na mimi nichukue nafasi hii niwaambie, tarehe 29 hakuna maandamano wala hakuna malumbano. Siku hiyo nenda kapige kura, kwani kura yako ni sauti kwa mustakabali mzuri wa maisha yako na vizazi vijavyo. Lakini kwa upande wa Zanzibar, ndugu waandishi na ndugu wananchi, Napenda kuwakumbusha wakazi wote wa Zanzibar, kuna baadhi kwa mujibu wa sheria watapiga kura tarehe 28 Oktoba. Naomba niwafahamishe ya kwamba hii ni hatua muhimu inayolenga kurahisisha mchakato wa uchaguzi kwa baadhi ya makundi maalum kama vile askari, watumishi wa tume na wale wanaohudumia shughuli za tume siku ya uchaguzi. Na hii ipo kwa mujibu wa sheria kifungu cha 82 cha sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 kimeipa tume mamlaka ya uchaguzi ya Zanzibar kuweka utaratibu unaoruhusu kuweka utaratibu wa kupiga kura mapema ambao utafanyika siku moja kabla ya wapiga kura ya pamoja. Inatoa wito kwa wote mnaopiga kura ya mapema kufanya hivyo kwa amani, utulivu na kwa kufuata taratibu zote zilizowekwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC. Na kwa wananchi wote tuliobaki, nikiwemo mimi na nyie wenzangu mnaonisikiliza, na kuombeni tujiandae vizuri siku ya uchaguzi tarehe 29 Oktoba, siku ya Jumatano. Hakikisha kadi yako ya kupigia kura iko salama na tujitokeze mapema vituoni ili kutumia haki yako ya kikatiba. Tusiache nafasi yetu ya kuchagua viongozi tunaowaamini. Tuchague kwa akili, busara na matumaini ya kuona Zanzibar inasonga mbele kimaendeleo. Nitoe angalizo kwa wanaharakati. Naomba mfahamu, Tanzania ni taifa la mshikamano, ni taifa la amani na ni taifa la maendeleo. Amani yetu ni nguvu yetu na mshikamano wetu hautavunjika. Wale wanaojaribu kutumia harakati zao kuvuruga amani ya nchi yetu au kudhoofisha mshikamano wa nchi hawatafanikiwa. Hatukubali vurugu nchini kwetu Tanzania, machafuko au matendo yoyote yanayoweza kuharibu taifa letu. Wale wanaojaribu kutumia harakati zisizo na amani lazima waache mara moja, kwani nguvu ya wananchi na demokrasia yetu zimesimama imara na sheria za taifa letu zitahakikisha amani inadumu. Tunaahidi kulinda mshikamano wetu, kuhifadhi amani na kuendeleza siasa za heshima, kistaarabu na zinazojenga taifa letu. Kama wewe umetumwa, mimi nikuombe na nikuambie, nenda kawaambie mabwana zako Watanzania tuko imara na wako tayari kusikiliza ujinga na vitimbwi au vitimbukili ambavyo mnatuletea nchini kwetu Tanzania. Niwakumbushe tu Watanzania, kuilinda nchi hii ni jukumu letu sote, si la mwanasiasa, si la askari polisi, si waandishi wa habari. Wananchi wote tuna jukumu la kulinda amani ya nchi yetu. Tanzania ni taifa la amani, mshikamano na maendeleo. Naomba nigusie kidogo taasisi za kiraia, uangalizi wa uchaguzi mkuu. Katika kipindi chote cha kampeni na kuelekea uchaguzi mkuu, taasisi za kiraia na waangalizi wa ndani na nje ya nchi zimechangia kikamilifu katika kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa haki, uwazi, huru na amani. Taasisi hizi zimeendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhakikisha vyama vyote vinapata nafasi sawa na kuwa na macho ya kuona Tanzania na demokrasia iliyopiga hatua. Hivyo mchango wao umeongeza imani na wananchi na wadau katika mchakato mzima wa uchaguzi. Kupitia hili, niwashukuru sana kwa mashirikiano ya dhati ambayo ni nguzo muhimu ya mshikamano, amani na mmefanya mambo mema kwa vyama vyetu. Imani ya Chama cha Makini, taasisi hizi zitakuwa ni sauti ya kuiambia dunia vipi Tanzania imepiga hatua katika kuimarisha demokrasia, wananchi wamekuwa huru kufanya maamuzi, na baada ya uchaguzi mtakuwa na elimu nzuri ya kujifunza kutoka Tanzania. Ndugu Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, Chama cha Makini kupitia Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde ambaye ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nilisimama mbele yenu naitwa Ameir Hassan Ameir, ni mgombea wa urais wa Zanzibar. Ukweli ni kwamba tumetimiza wajibu wetu ipasavyo kupita mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania, kutangaza hadharani sambamba na kuzungumza na makundi tofauti tofauti, kuomba ridhaa za wananchi ili watupigie kura katika uchaguzi utakaofanyika tarehe 29. Imani yetu na imani yangu nikiwa kama katibu mkuu, wananchi wa Tanzania mmetufahamu. Kilichobakia tarehe 29 kuamka mapema kwenda kuwapigia kura wagombea wa Chama cha Makini wakiongozwa na Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ameir Hassan Ameir kupitia tiketi ya serikali ya Zanzibar. Lakini vile vile tusiwaache wagombea wawakilishi, wabunge na madiwani. Niwakumbushe ahadi ya 500,000 kwa kila Mzanzibari niliyotoa nitaisimamia kwa vitendo na si maneno ya kisiasa. Lakini vile vile ahadi ya ekari 5 bure kwa kila Mtanzania sambamba na kupewa hati miliki itasimamiwa ipasavyo na Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuchagueni wananchi, tukatekeleze tuliyoyaahidi, kwani maisha bora kwa kila Mtanzania yanakuja. Wito wangu kwenu wananchi, uchaguzi sio vita, nafasi ya kujenga mustakabali wa nchi yetu. Tunaomba kila chama, kila mwanasiasa na kila mfuasi aheshimu sheria na taratibu zilizowekwa. Tusiingie kwenye maneno ya uchochezi, tusiwakubalie wale wanaotaka kutugawa, wananchi kwa misingi ya vyama, dini au asili. Tukumbuke Zanzibar ni yetu sote, Tanzania ni yetu sote. Baada ya uchaguzi tutabaki majirani, ndugu na wananchi wa taifa moja. Tunapokaribia uchaguzi, tunapaswa kukumbuka kuwa kama nilivyosema mwanzo, uchaguzi sio vita, ni ushindani wa hoja, ni mchakato wa kidemokrasia unaotoa nafasi kwa wananchi kuamua hatima yao. Kwa hivyo, ninatoa wito maalum kwa wagombea wote wa nafasi mbalimbali za urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi za urais wa Zanzibar, wabunge, wawakilishi ya madiwani, tuwe tayari kukubali na kupokea matokeo yatakayoamuliwa na wananchi. Tuheshimu sauti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya INEC na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC, kwani haya yatakayokuwa na yatakayokuja si maamuzi ya tume, ni maamuzi ya wananchi. Kukubali matokeo ni ishara ya ustaarabu wa kisiasa na ukomavu wa demokrasia, hata kama matokeo hayatakuwa kama ulivyotarajia. Tusisahau kuwa amani ni ushindi wa wote. Naomba nitoe maneno ya faraja kwa kumalizia kwa wananchi wote wa Tanzania bara na Zanzibar. Ndugu zangu wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa unyenyekevu mkubwa ninawashukuru kutoka moyoni kwa mapokezi mazuri mliotupatia katika kipindi chote cha kampeni. Kila tulipofika mijini na vijijini, visiwani na bara, Unguja na Pemba, Mbeya, Mwanza na maeneo yote ambayo sijataja, mlitupokea kwa heshima, upendo na hamasa kubwa. Mlisikiliza sera za Chama cha Makini. Imani yangu mtatoa maamuzi katika kisanduku cha kura. Maneno yenu, tabasamu zenu na moyo wa ukarimu mliotuonesha katika kila kona ya nchi hii yametugusa moyoni.
Tunaamini kuwa nguvu hii ya umoja na matumaini ndiyo itakayojenga Zanzibar na ndiyo itakayojenga Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye haki, amani na maendeleo. Ninapenda kuwaambia wazi, hatutawasahau kila neno mlilotuambia, kila changamoto mliotuambia na kila tumaini ambalo mnaitarajia, tumelibeba kwa mwanga, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, matokeo yetu mtayaona tarehe 29 Oktoba baada ya tume zote mbili kutangaza ushindi chama cha Makini. Kampeni za mwaka huu, ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, zimekuwa za upendo, si za uhasama. Tumeshuhudia Watanzania wa vyama tofauti wakikaa pamoja, tukijadiliana kwa hoja, tukicheka kwa tabasamu. Huu ndio ushahidi kwamba taifa letu limeendelea na linakuwa zuri katika demokrasia na lipo katika hali ya kistaarabu na maendeleo. Na hata tunapokaribia siku ya uchaguzi, ninawatia moyo tuendelee kuwa wamoja, tulinde amani ya nchi yetu na tuwe na imani kuwa sauti ya wananchi ndiyo itakayoshinda. Kwa kweli mimi kama katibu mkuu na mgombea urais wa Zanzibar nimejifunza mengi kutoka kwenu. Nimeona upendo, nimeona uvumilivu, nimeona hekima. Ninaahidi kuendelea kusimama pamoja nanyi, si kama kiongozi tu, bali kama mtoto wa nchi hii anayeamini nguvu za wananchi wake. Asanteni sana kwa kunipokea. Asanteni sana kwa kumpokea Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikoa yote ambayo Mheshimiwa Costa amepita. Niwapongeze pia timu ya kampeni ya Chama cha Makini kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiongozwa na katibu mwenezi Mheshimiwa Ramadhani Bambo na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Grace Ngonyani. Lakini vile vile kwa upande wa Zanzibar, bila kumsahau Mheshimiwa katibu mwenezi taifa Mheshimiwa Fahmi Khalfani Abdallah pamoja na Bifatia mwenyekiti wa wanawake. Ukweli ni kwamba hatuna cha kuwalipa Watanzania, hatuna cha kuwalipa Wazanzibari. Mimi niseme tu malipo yanakuja kwa ahadi ambazo tumezitoa kwa Watanzania wote. Lakini vile vile nisiache pia kumpongeza mgombea mwenza wa chama chetu, ndugu yangu, dada yangu Azza Haji Suleiman, Mzanzibari kindakindaki. Ametumia jukwaa la kuhamasisha wakina mama kutoa sera za chama cha Makini kwa uwazi, sera ambazo zinakwenda kumkomboa kila mwanamke Mtanzania. Sina cha kuwalipa. Mimi niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyowafanya mwanzo na taarifa hii ya leo isambae Tanzania nzima, kwani leo hii ndiyo Ameir Hassan Ameir kwa upande wa Zanzibar anafunga kampeni. Imani yangu mtaitendea haki swala hili. Lakini vile vile niwaombe sana Wazanzibari na Watanzania, kwa kuwa leo nipo hapa Zanzibar nafunga kampeni kupitia kuzungumza na waandishi wa habari kwa ajili yenu, tuendeleze kudumisha amani na utulivu uliokuwepo Zanzibar. Zanzibar hii tutaijenga sisi wenyewe, hakuna mwenye haki miliki ya Zanzibar. Kama Mwenyezi Mungu akitaka Ameir kuwa rais wa Zanzibar, hakuna atakayepinga. Lakini kama Mwenyezi Mungu kataka mtu mwingine au ni rais wa Zanzibar, tulipokee, kwani Mwenyezi Mungu anasema kun fayakun, analotaka huwa.
Najua kila mmoja ana shauku ya kuwa rais. Hata mimi niliyosimama mbele yenu nina shauku ya kuwa rais wa Zanzibar, ili niwatumikie Wazanzibari, niwakomboe Wazanzibari waliokuwa wengi na umasikini. Lakini kesho pia nitalitumia jukwaa kama hili katika mkutano wa hadhara kuambia ndugu zangu wa Tanzania bara, kwani sote kwa umoja wetu tukiendeleza umoja na mshikamano, Tanzania itakuwa imara, itaimarika na kila mtu atafanya mambo yake kwa salama na amani. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nikiwa kama katibu mkuu wa chama cha Makini na mgombea urais, niwatakie Wazanzibari wote na Watanzania wote uchaguzi wa salama na amani. Tukapige kura, tusende kupiga kura kwa mihemko. Ukifika kwenye kisanduku cha katika karatasi yako, tizama nani unayemuona anafaa kukuletea maendeleo Zanzibar. Ukimuona Ameri anafaa kukuletea maendeleo, naomba kura yako kwa unyenyekevu. Lakini ukiniona Ameri sifai, basi mpe unamuona wewe anafaa. Ninachokiomba kwa Wazanzibari, tunataka tudumishe amani na utulivu. Niwashukuru sana viongozi wa chama, meza kuu, bila kumsahau makamu mwenyekiti Zanzibar Mheshimiwa Ruia kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Lakini vile vile nimpongeze ndugu yangu katibu wa mkoa wa Ruvuma, katoka Ruvuma kaja Zanzibar kuja kuniunga mkono kufunga kampeni hizi kupitia kuzungumza kwa vyombo vya habari. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.